Vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, kwa maana ya Irani, Israel na Marekani. Tunafahamu vita hivi vimekuwa vikibadilika sura mara kwa mara, lakini wiki hii tumepata taarifa nzuri sana kusitishwa kwa mapigano baina ya mataifa hayo. Tuliona kuna mkataba ambao ulikuwa tayari umewekwa na Trump akausaini, na pia rais wa Iran Masoud Pezeshkian pia naye aliweza kusaini, lakini leo walitakiwa wakutane, lakini hawakukutana. Na taarifa ambazo zinatajwa sasa hivi ni kwamba tayari Irani wameweza kufunga tena mfereji ama mlango bahari wa Hormuz, na jambo hili linaonyesha ni namna gani ambavyo vita hivi bado vina maswali ndani yake. Sasa kwenye simu ninaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa Hamadi Kombo, nitakupo naye leo atuambie, bahati nzuri ama ni mbaya niseme, ameshindwa kufika hapa studio, lakini teknolojia sasa hivi imekuwa ni kubwa, kwa hiyo tutazungumza naye kwa njia ya simu atuambie pia maoni yake ama uchambuzi wake kwenye hili uko vipi sasa. Hamadi, kwema lakini?
Kwema, sijui huko ulipo.
Ah, safi kabisa. Mambo anasemaje ndugu yangu?
Mungu anajalia sihaba, sijui wewe na harakati zako na vijana wako.
Ah, huku bwana tunafurahia kusikia sauti yako.
Naam.
Niko na ndugu yangu Lizi hapa.
Ya, kabisa.
Anasema tu kwa nini Kombo hajafika studio?
Pirika tu za hapa na pale tunajua.
Sawa kabisa.
Mafuta yamepanda sana, kwa hiyo lazima ukaze buti na wewe zaidi.
Vita viishe, si mara sikia mafuta yanapanda mara yanashuka. Sasa inabidi tuombee vita tu viishe sasa.
Na kuisha kabisa haiwezekani, maana jamaa kile ambacho walikitegemea hawajakipata, kwa hiyo lazima waendelee kufanya figisu figisu za hapa na pale, na yule anayemfanyia akiona figisu zinamzidia naye anaminya mfereji, kwa hiyo mambo yanakuwa mengi.
Sawa, lakini karibu sana ofisini bwana.
Shukrani.
Naam, sasa Kombo, kuna taarifa ambazo zimekuja wakati nakupigia simu hapa nikaziona ni kama breaking news hii kwamba baada ya yale makubaliano ambayo yalikuwa yametiwa saini kwa maana pande zote mbili, upande wa Marekani na Irani, tumeshuhudia tena Irani kwamba wameweza kufunga tena mfereji wa Hormuz kwa maana mlango bahari huo. Nini ambacho kimesababisha Irani waweze kufunga na tayari kumeshaingia kwenye makubaliano kwa maana ya kusaini? Nini ambacho kinaendelea, Kombo?
Ya, ni kweli hicho ambacho nakisema kimetokea ama ndo kinaanza kutokea hivi sasa tangu majuzi ile alipotangazwa kuwa mambo yameisha kati ya Marekani na Israeli, lakini kati ya Marekani na Irani kumradhi. Lakini baada ya kutangazwa hicho na miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea kusitishwa mzozo kwa muda kati ya Marekani na Irani ilikuwa ama kipengele mmojawapo kilikuwa ni Israeli ama Marekani amzuie Israeli asiendelee kuishambulia Lebanon, hasa kwa upande ule wa kusini. Lakini kadri siku zinavyozidi kusogea Israeli amekuwa akishambulia kule Lebanoni. Hasa usiku wa jana ameshambulia, asubuhi ameshambulia. Na jana kulikuwepo na baada ya siku kadhaa kuendelea kuishambulia, jana Hezbollah nao walifanya ambush kubwa na kupelekea askari wanne wa Israeli kufariki dunia na wengine takribani 17 kupata majeraha ama serious injury, na tukaona kabisa Netanyahu ametangaza kuwa Hezbollah watalipa ama Lebanon watalipa gharama kubwa. Na hayo yote yametokana baada ya Israeli kuendelea kuishambulia Lebanoni na mpaka hivi sasa Iran imetoa taarifa kuwa mlango bahari sasa umefungwa, hakutokuwa na pirika yoyote ama safari yoyote ya meli yoyote kukatisha eneo lile, kwa sababu Marekani ameshindwa kutekeleza kipengele mojawapo cha kile ambacho kipo kwenye mkataba wao ambao walishausaini. Kikubwa walikuwa wanatarajia leo wakutane nchini Uswizi wapate mazungumzo ya ana kwa ana na waanze kuyafanyia kazi yale ambayo wamekubaliana, lakini kutokana na Israeli kuendelea kushambulia Lebanoni, Iran ikasusa kwenda siku hii ya leo, ikasusa kwenda kule nchini Uswizi na jioni hii wametangaza kuwa mlango bahari wa Hormuz haupitiki tena kutokana na Marekani kupitia Israeli kushindwa kutekeleza kipengele mojawapo ambacho kipo kwenye yale makubaliano.
Lakini ukiangalia kumekuwa na Back and forth ambazo zinaendelea kwenye huu mgogoro. Nini ambacho kilisababisha kwamba pande zote mbili wakaamua mpaka kusaini mikataba hiyo ya amani, kusitisha mapigano, dunia ikatangazwa? Na nilisikia pia hata jana taarifa nyingi za vyombo vingi vya habari vya kimataifa viliripoti kabisa kwamba hata bei ya mafuta sasa hivi duniani kote imeanza kushuka. Nini ambacho kimesababisha kurudi tena kwenye mzozo, kwa maana ya kuanza tena kublock mlango bahari wa Hormuz?
Kama nilivyokuambia, Israeli ama Irani ni kama Lebanoni anaiona kama Israeli, na Marekani ama anaiona kama mtoto wake, na Marekani Israeli anaiona kama mtoto wake pia. Kwa hiyo wazazi mnapogombana na mkakubaliana kupatana, lakini watoto wenu hasa mtoto mmoja anashindwa kuzuia hasira zake ama ukorofi wake, na mzazi wa huyo mtoto anaendelea kumwangalia tu, inakuwa haileti maana ya kusema tumesitisha kupigana baina ya familia moja na familia nyingine, hali ya kuwa mtoto anaendelea kumchokoza mtoto mwenzake na anaendelea kumdhuru. Kilichotokea hapo ni kutokana tu na Irani kuona kipengele mojawapo ambacho wamekubaliana nacho ama wamekubaliana nao hakitekelezeki. Ikiwa unashindwa kumzuia rafiki yako ama mtoto wako asimshambulie mtoto wangu, ipo siku mtoto wako atakushawishi na wewe tena uje unishambulie mimi kama alivyofanya mwanzoni. Na ndio maana Irani anasema kama umeshindwa basi na mimi narudisha nguvu zangu, narudisha turudi vitani kama unataka, sababu umeshindwa kujizuia ama umeshindwa kumzuia mwanao. Na kama umeshindwa kumzuia mwanao, mwisho wa siku anaweza akakushawishi, na tunafahamu Israeli ina ushawishi mkubwa ndani ya Marekani. Kuna nini yale ma organization mbalimbali ikiwemo AIPAC ambazo zinafadhili mambo mbalimbali ya Kiyahudi ndani ya Marekani. Kwa hiyo kama umeshindwa kumzuia, mwisho wa siku atakushawishi wewe kupitia hizo pesa ambazo anayo kwenye mashirika yake mbalimbali, uje tena univamie ama uje tena unidhuru. Kwa hiyo lazima na mimi nijihadhari. Na miongoni mwa silaha yake kubwa Irani ni ule mlango bahari. Kwa hiyo anajua nikiminya mlango bahari dunia nzima itateseka, dunia nzima itamsakama Marekani na Israeli pia. Kwa hiyo pengine kupitia njia hiyo vile vile wanaweza wakatulia Marekani na Israeli.
Lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, unamwona kama Trump anatamani kuvimaliza hivi vita, na ndio maana amekuwa ndio hivyo. Leo kuna video ambazo ameonekana akisaini mkataba akisema kwamba hii imeisha, lakini bado kwa Netanyahu Benjamin bado anaonekana ni mtu ambaye bado anatamani viendelee hivi vita. Kwa nini Israel kupitia Netanyahu wanaona haina maana kuvimaliza hivi vita? Kwa nini wanataka ugomvi uweze kuendelea kwa maana ya huu mzozo?
Victor, tushia kuzungumzia kwenye geopolitics nikakwambia miongoni mwa malengo ya Israeli ni kutengeneza Israeli kubwa, Greater Israel, ambayo itajumuisha Lebanoni, Palestina yote, Misri, bila kusahau Iraki, Jordani, Saudi Arabia. Kwa hiyo na hivi vyote haviwezi kukamilika bila kupatikana vita, kitu cha kwanza. Kwa hiyo ndio maana unaona Netanyahu anapenda mizozo ili mradi Mashariki ya Kati isikalike, ikiwemo kuharibu serikali zile zenye mikakati ama zenye nguvu na kuzitoa madarakani, na anajua kwamba tukimtoa mtu ambaye ana nguvu, ana ushawishi, kiongozi mwenye nguvu, mwenye ushawishi, itakuwa ni rahisi kupatikana kwa migogoro, na ikipatikana migogoro yeye ndo anapenda kuingia kwenye hizo sehemu zenye migogoro. Nikwambie tu kwamba pale Lebanoni pale hakuna umoja, kitu cha kwanza, kwa sababu serikali ile ni ya mseto. Na kitu ambacho kilipekea ikaundwa serikali ya mseto ni kutokana kwa serikali iliyokuwepo mwanzo ilishindwa kucontrol raia na kutokana na uvamizi wa Israeli. Kwa hiyo ikatokea vita, na vita kubwa ambayo ilipigana na Hezbollah miaka ile 2006 ndio hadi ikaja ikapelekea kutengenezwa kwa serikali ya mseto ambayo inaundwa mfano kwamba rais akiwa Mkristo, makamu wa rais atakuwa rais akiwa Mkristo, waziri mkuu atakuwa labda Shia ama spika bunge atakuwa Sunni. Kwa hiyo ukiwa na serikali ya aina hiyo, serikali ambayo imegawanyika, inakuwa ni ngumu sana kwa kitu kimoja kwenye kufocus na issue fulani. Kwa hiyo wao Israeli ndio maana anapenda hivyo. Na kitu cha pili, Benjamin Netanyahu anapenda migogoro iendelee, ama anapenda vita kwa sababu nilishakwambia yeye.
Kimataifa ikiwemo kule ICC na kesi za ndani ya nchi za uhujumu uchumi, za uhaini na kesi nyingine. Kwa hiyo anajua kwamba Israeli ikiacha kupigana vita ama ikiwa nje ya migogoro itakuwa ni rahisi yeye kutoka madarakani na itakuwa ni rahisi yeye kuwajibishwa, na ndio maana muda wote anapenda vita zitokee ama ziendelee, na vile vile kwa upande mwingine anashawishi Irani apani arudi tena vitani, na bila shaka Marekani akimwona Irani amerudi vitani dhidi ya Israeli hawezi kumwacha kutokana na mikataba yao ambao ameshaingia. Inabidi tena Marekani arudi vitani na mgogoro unapozidi kwa mkubwa. Na Israeli mwenyewe ameshasema tishio kubwa kwa Israeli hivi sasa ni Irani. Kwa anajua kwamba na bila shaka hata kwa macho ya nyama tunaona kwamba Israeli hamwezi Irani kwa macho ya kawaida tunaona kabisa. Kwa hiyo ili nifanikishe hili lazima nichochee, nipate msaada ambao msaada mkubwa unatoka kwa Marekani, na ili afanikishe yale ambayo anataka afanikishe.
Lakini Kombo, ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, Rais Trump ameonekana mara kadhaa akitaka akimwonya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba inabidi ukae pembeni, bila msaada wangu mimi wewe tayari ungekuwa ni majivu nchi yako, lakini bado unaona wanarudi tena kushambulia, na umesema fika mwenyewe kwamba endapo Israel kibaki yenyewe ipigane na Irani, unaona kabisa Israel itaumizwa ama itapigwa. Kwa nini Trump anashindwa kumzuia nani Netanyahu? Na kuna kipindi inaonekana kama anamtupia maneno kama ni ugomvi fulani hivi, lakini bado wanarudi. Pengine hasa hii sasa ambayo inaonekana kama mikataba ilikuwa imeenda kusainiwa, alafu huyu amekiuka tena. Unaona pengine Trump anaweza kafika hatua akasema kwamba bana, hebu wewe pambana nalo peke yako, au unaiona hiyo haiwezekani, au ni mpango mkakati kwamba bwana, mimi najifanya namaliza afu wewe endeleza huku, au ni mchezo? Nini ambacho unachokiona kati yao hawa?
Vita nishakwambia pia kwamba vitu vingi ambavyo vinapangwa ama vinafanywa ni script pia. Ingekuwa ni mtu wa kawaida ama ingekuwa ni mzazi timamu mwenye maadili kweli na mwanaye, kwa hiki ambacho kinatokea angetakiwa Marekani akae pembeni kabisa. Ama kuna baadhi ya vitu bado vipo kwenye mikataba ya Marekani na Israeli visitishwe kabisa, lakini wao wote wapo kwenye mchongo mmoja. Lengo lao ni kuhakikisha Irani hawezi kuwa superpower na ukiangalia tu licha ya mgogoro huu kuna mgogoro mwingine ambao script kabisa unaiona imechorwa. Israel imeshatangaza bwana, tukimaliza na Irani tunaingia Egypt na Uturuki. Umeona kabisa ilikuwa kweli ni mtu ambaye hawapo pamoja, wangetakiwa kwamba akae mbali kabisa, bwana unafanya hivi na hivi, sisi tutaacha kukuletea silaha, tutaacha kukupa misaada mbalimbali. Vipi unafanya ama unawekea vikwazo nchi ambazo zinaonekana hazina shida, China, Urusi na hata hiyo Irani, lakini unashindwa kumwekea kikwazo mtu ambaye dunia nzima inaonyesha ama anaonekana kuwa anafanya analeta matatizo kwenye nchi za watu.
Ndio.
Israeli ni miongoni mwa nchi ambayo inafanya fujo kwenye nchi takribani kama sijakosea 5 kwa mpigo, lakini humuoni Marekani akiwekea vikwazo. Lakini ukifanya kitu kidogo tu tunaona hata mfano Tanzania hapa kimetokea ile shamra shamra ya Oktoba 29 tumeona hiyo ya vikwazo ya vipengele vya kwa macho ya kawaida hata mtoto mdogo anaona unashindwaje kumkana japo kwa kumwekea hivyo vikwazo, japo hata kama ndio besti yako ama mtoto wako, japo vya asilimia ndogo, ili mradi kuhakikisha bwana hawezi tena kufanya migogoro ama kuanzisha migogoro. Lakini kama kawaida yao wapo kwa ajili ya kutuchezea akili ama kuchezea akili za walimwengu ama za binadamu. Ndio maana mmoja anaonekana anataka asitishe vita, lakini mwingine anazunguka upande wa pili anapiga, anampiga mwenzake ambaye yupo kwenye mkataba maalum ama kuelekea kwenye kusaini mkataba wa kusitisha vita.
Turudi sasa kwenye madhara. Ukiangalia pande zote zimekuwa zikitajwa hasara zote, unaona kabisa kwamba hata Marekani wanataja mabilioni ya dola ambayo ametangaza kwamba kuna hasara kubwa ambayo imetokea. Kuna kipindi mpaka inataja sababu ya Marekani kusitisha vita kipindi kile ilikuwa ni kwa sababu ghala la silaha zilikuwa zimepungua. Irani pia kule mashambulizi yalivyokuwa ni mengi, pia Tel Aviv kule Israel pia. Pengine hasa madhara hii vita hasa kwa mataifa yote matatu hasa Nini ambacho unachokiona ili wao waweze kuwa salama zaidi endapo vita vikiendelea, pia madhara yake na kwa ulimwengu kwa ujumla?
Kwa macho ya kawaida madhara ambayo yanajitokeza Israeli pia yapo madhara, madhara yapo Irani, madhara yapo Marekani na madhara yapo kidunia nzima. Hata Tanzania tunapata madhara kutokana na hiki kinachoendelea. Ila Israeli hana madhara. Nikwambie kuwa nimekwambia kwamba Israeli inaendeshwa na mashirika mbalimbali makubwa ambayo yapo chini ya Kiyahudi, mengi yakiwepo Marekani, ambayo yanafuja hela, yanachota hela na kwenda kupeleka Israeli kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kuboresha jeshi. Kwa hiyo Israeli yeye hana madhara. Israeli ni kama mtoto wa kishua tena la siboni, ndio maana unaona yeye hajali. Na kuna taarifa ama kuna stories zinasemekana kuwa Waisraeli wengi wale wengi pale nchini kwao hawafanyi kazi. Vitu vingi vinategemewa kutoka nje, kutoka kwenye misaada hiyo ya mashirika yao ikiwemo AIPAC, kutoka na kutoka Ulaya, kutoka Marekani. Kwa hiyo ndio maana unaona watu taifa la Israeli wengi wapo kwenye focus na uchokozi, ukiwemo tu ukishuhudia yale matukio ya Israel settler, wale wakazi wa Israeli ambao wanavamia tu, yani wapo mitaani, kazi yao ni kuvamia labda vijiji vya Wapalestina, kuchoma na kuharibu, yani kazi zao ndo hizo. Kwa hiyo unaposema Israeli inapata madhara, ni kweli inapata madhara, majengo nini, lakini hawaumii sana kwa sababu wao sio wafanyaji kazi. Pasenti kubwa kama asilimia hata 40 hawafanyi kazi. Vitu vingi wanategemea kutoka kwenye misaada ya mashirika yao ya kina AIPAC na mashirika mengine. Kwa hiyo ndio maana unaona wao at least kidogo Marekani unaona raia wanalia kwa sababu wanajiona kabisa sisi tunafanya kazi tunakatwa kodi, alafu kodi inatoka sehemu ambapo sisi sio wahusika. Mwana Marekani baadhi ya raia wanaandamana, lakini wao hawajali. Wanajua tu kwamba tukienda vitani, tukipigwa, tukiharibu majengo, tukiharibu vifaa, kesho vitaletwa vingine kutoka Ulaya, vitaletwa vingine kutoka Amerika, vitaletwa vingine kutoka kwenye mashirika yetu ambayo yanatusimamia.
Kwa kumalizia Kombo, nimeona pia mzozo wa Urusi na Ukraine leo umezidi kuendelea pia. Nimeona pia mara kadhaa Ukraine pia imeshambulia wapi huku Urusi pia wapi Kremlin kule pia. Unadhani nini ambacho unachokiona kwenye huu mzozo pia? Unaweza ukamalizika kwa hizo siku za hivi karibuni ama huoni kabisa kutokana na mwenendo wa vita? Miaka 4 sasa inaelekea.
Ya, na hao nao pia bila shaka sio rahisi kumalizika kwa sababu miongoni mwa hiyo vita si ya kimkakati kama ile ya Irani ambapo ile ina miaka 4 imeanza ile kabla ya Gaza, imekuja Gaza kidogo imepoapoa, nenda Irani inapoa inarudi na kwenda ila ile mwa vita ambazo si za kimkakati zaidi kwa sababu Russia anaitaka hana lengo la kuichukua Ukraine moja kwa moja kwamba
aitawale,
aitawale, lakini anataka tu baadhi ya condition zisifuatwe na Ukraine, ikiwemo hiyo kujiunga NATO na mambo mengine. Kwa hiyo inakuwa haina ile mkakati mkubwa ama haina ile vision kubwa ya kusema kwamba hii vita itaisha iwapo kitafanyika kitu fulani. Na ndio maana unaona kila siku leo anashambuliwa nani Russia, kesho Ukraine. Na nimeona jana kuna baadhi ya viwanda vikubwa vya mafuta vimeshambuliwa pale Moscow nchini Russia. Hii inatokana tu kuwa hakuna ile stage maalum ama point maalum ambayo mtu anajua nikifika hapa nikiminya mwenzangu sehemu hii basi kila kitu kitakuwa kimekamilika ama kimembana na yeye. Na ndio maana unaona kila siku kama kwenye ngumi sisi tunasema wanabadilishana ngumi, anapiga kwa sababu hakuna ile strategic nzuri ama yenyewe kwamba ikifikiwa mimi nitakuwa nimeshinda ama nitakuwa nimemkabili vilivyo huyu ambaye ninashindana naye.
Niliona Kombo mashabiki wa Urusi ama wa Rais Putin ni kama walikuwa wanamlaumu, wanasema kwamba ni kama anawadekeza sana Ukraine, ni kama anavyopiga ni kama Anampiga mtoto ambaye ni kama unampenda, yani hutaki kumuumiza, unapigana na ndugu. Kuna huo ukweli kwamba Putin hajaamua kuipiga vinavyotakiwa Ukraine, ndio maana tunaona anakuwa sometimes anaanza kumzoea sasa. Sasa hivi tunaona anaanza kupiga mpaka kwake nyumbani kabisa, jambo ambalo hatujawahi kushuhudia kwa miaka yote hiyo minne kwamba makombora kufika mpaka makao makuu ya nchi. Kuna hiyo watu wanaomlaumu nani Putin, ama ni kwamba na yeye sasa amezidiwa vita?
Ukweli hajazidiwa, ila ndo vile nilivyosema, kwa sababu ukitofautisha kati ya vita labda Israeli na Irani, Israeli anataka yani Wairani wote wafe. Unaona? Ukitofautisha na Russia, Russia yeye anataka kuna vitu maalum ambavyo anavitaka, hata kiongozi akiwa nani, ili mradi nyinyi mpate ma conditions zangu mimi, sio mwezi za kujiunga NATO na kuto wafata au nchi za kimagharibi. Lakini ukitofautisha na Israeli, yeye anataka wote mufe. Kwa hiyo ndio maana unaona Israeli akija huko akipiga anapiga tu watoto, mbuzi, ng'ombe, ili mradi vitu vyote vife. Lakini yule Russia anataka condition maalum, ndio maana anapiga mara nyingi halengi sehemu za raia, analenga askari ama analenga kambi za jeshi ama analenga zile sehemu ambazo serikali inazitegemea. Lakini na ndio maana hicho ambacho kinapelekea mpaka hivi leo unaona kama mtoto bado anafurukuta furukuta, ukitofautisha kama na migogoro ya sehemu nyingine.
Kwa hivyo kwa kumalizia sasa, pengine hasa kwa mtu ambaye anakusema sasa hivi, unamwambia nini hasa sasa kutokana na mgogoro wa Marekani, Israel na Irani, unaisha vipi hasa? Tutegemee ukiendelea zaidi ama pengine hii mgogoro ambao pengine wamefunga labda Hormuz leo, kufikia kesho labda watakuwa wametatua na wakaweza kusainia mikataba ambayo walikuwa wameshaanza, ama itakuwa ni kitendawili kingine ambacho tukisubiri kwa wiki kadhaa?
Ya, nachoona mimi kwamba huu mgogoro utaendelea kufufuka ama kufutuka tena, kwa sababu Irani hadi kuingia kwenye haya makubaliano kwenda kupelekea hadi kusaini, baadhi ya raia, tena sio baadhi, raia wengi walikuwa washamaindi wakashasema bwana, mnatusaliti. Kwa hiyo kitendo cha Israeli kuendelea kushambulia ama kuvunja mkataba ambao Marekani na Israeli wanaingia, na Marekani na Iran wameingia, itakuwa ni kuprove ama wananchi wataprove wrong viongozi wao wa Iran wakiwaambia kwamba tuliwaambia nyinyi mnakaaje meza moja na hawa watu, wakati hawa watu hawaaminiki, na hata vitabu vyao vya dini vinasema kama usimwamini mtu ambaye sio wa imani yako, na hao wote wameshamensheniwa, hao Wayahudi na watu wengine. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kinaendelea kutokea kitakuwa kinasababisha mvutano ufufuke tena, na sidhani kama utanyamaza. Yaani kwa kile ambacho kimefanya tangu watu wasaini mikataba, Israel ameendelea kushambulia kule Lebanoni. Sidhani kama usiku wa leo utapita bila Irani kuishambulia Israel, sidhani. Na hapo jambo ambalo Marekani hawatokubali ataingizwa tena kwenye mgogoro.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa wakati wako na tukutakie wakati mwema, jioni njema pia, na tutakutafuta pia wakati mwingine pale tutakapo pata kusikia mengine hasa kuhusu uchambuzi wa masuala haya ya siasa za kimataifa.
Shukran.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Hamadi Kombo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tumezungumza mambo mengi sana na bahati nzuri pia ametoa ushirikiano mzuri na amejaribu kuelezea yale ambayo yanaendelea. Kusema kweli, vita vimekuwa na sura tofauti tofauti kama nilivyozungumza hapo mwanzo, lakini ndio hivyo, tumekuwa tukijitahidi kila tunapopata wasaa ama wakati mzuri tunajaribu kuyazungumza yale machache ambayo pengine ukiyapata wewe basi unapata kufahamu nini ambacho kinachoendelea huko duniani. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera niko Riziki Bwana. Asante sana kwa kweli ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini